Yes, yo, Friday Night Live, East Africa TV, EastAfricaRadio, tupo live, tupo live, Mikocheni, Dar es Salaam.
Oh yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Shukran sana kwa Sodok 69.
Oh yeah.
Bana, kutokea Msasani pale General Tyre. Pale ndipo ambapo tunaokota maokoto yetu.
Okay.
Au sio bana, weekend kama hivi tunang'aa, tunapendeza kiroho safi.
Naam. Hey, hey, hey.
Naye pia unaweza kuwachungulia kupitia Instagram yao @sodok69_fashion.
Uh-huh. Yeah.
Wako hapo, okota maokoto. Lakini usisahau pia kesho Jumamosi tuna Bongo Flava Top 20 pale Small Planet.
Mm. Tabata Bima.
Yes, Tabata kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni.
Mm.
Ngoma 20 za Bongo Flava zitasikilizwa pale, tutazihesabu.
Ah. Mm. Mm-hmm.
Unakaribishwa sana, hakuna kiingilio, sisi tunajipigia tu makoka yetu, au sio bwana, kiroho safi kabisa.
Naam. Sasa je? Mm.
So karibu sana Small Planet kwenye Bongo Flava Top 20.
Mm-hmm. Karibu Tabata hiyo saa 10 hadi saa 12 jioni.
Safi bana, mtoto wa Mungu, watoto wa Mungu wako humu ndani.
Mm-hmm. Oh yeah.
Yeah.
Motra the Future,
Cheer.
Mambo ni aje?
Young Dar es Salaam yuko hapa pia.
Oh yeah.
I already know.
Bana, usiku fulani mzuri sana bana.
Sana.
Motra tushae kukaa naye hapa tukapiga story nyingi sana,
Nyingi sana.
Yeah.
yani wiki 2 3 4 5 6 7 hivi zilizopita.
Yeah.
Mm-hmm.
Dar es Salaam ni muda kidogo hatujakutana naye.
Eh.
Yeah man, poa sasa.
Mambo vipi mzee wangu? Kwanza DJ Choka anatazama live, anakupa salamu nyingi sana.
Eh.
Choka! Eh bana,
Bana.
Eh.
tunakutana Dream City au sio? You already
Eh.
Yeah.
know.
Eh.
Hapo kwenye Dream City inaonekana kama umeweka nguvu sana sasa hivi kwenye eneo hilo, eneo si ni lounge ama ni, yes, ni sijui, lakini unaweza ukatueleza ni plan endelevu, unaona nini mbele?
Yeah. Yeah, ni ka sports bar fulani hivi. Yeah.
Bana, Young Kimtaka yuko pale, nguvu zote zimewekwa pale, mtueleze kidogo.
No, ba ni idea ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu lakini sikuwahi kuifanyia kazi. So nilipopata opportunity ya kuwa na sehemu ambayo where I can call it like a sports bar, sehemu ambayo na hang out na chick, sababu usually sisi ni watu, unajua sisi ni watu ambao tuna hang out saa nyingi sana, tunakaaga tuna spend sehemu nyingi, tunaacha hela unajua kwenye mambo yetu ya usiku.
Mm. Ah, kabisa.
So nikaona
Ah, ndio.
Yeah.
kwa nini nisiwe na sehemu ambayo nakaa na washikaji zangu baada ya kuzunguka sehemu ambazo unajua sometimes unaweza ukajikuta kwenye mikono ya watu ambao sio sahihi. Kwa nini nisiwe na sehemu ambayo nikaiweka uangalizi wangu then nikapata pesa at the same time?
Wow. Eh.
So ndio ikaja hiyo Dream City Lounge. So lengo sio hapo tulipo, lengo ni kubwa sana kwa sababu hii ni biashara yangu ya kwanza ya bar.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata kama na mipango ya kuwa hiyo mikubwa nilokuwa nayo kama nilivyosema, ni lazima kwanza ni master hii biashara kwanza, nijifunze vitu vingi, naangalia challenges na vitu kama hivyo, ili baadaye nikipasuka nikilipuka na kuwa najua what it is.
Mm. Kwa sasa hivi ukienda kulewa unatoa mfuko wa kulia unaingiza kushoto.
Unaona sasa yani, afu nalipa kabisa bili, naambia yani nalipa, yani mimi ndo mtu wa kwanza, yani hela mzigo wangu weka hapo yani.
Eh, yaani
Nipe tano.
Inakupa ugumu wa ratiba zako za kazi, mikesha, najua unakesha pale studio, utakiwa tunaenda yani hivyo.
Ni kitu ambacho siwezi kusema kwamba hainipi shida kabisa, ila ni kitu ambacho it's worth it kwa sababu at the same time mimi ni mtoto wa kiume, lazima nipambane. Unajua huwezi ukasema uka complain eti ni kazi, kwa sababu kuna watu ambao wanakutegemea.
mm.
Unajua ukishakuwa una majukumu, ushakuwa mtu mzima, unajua ushakuwa mtu mzima sasa, mtoto young daddy, unajua, so lazima
Nakubali. Young Daddy.
Mm.
nihakikishe kwamba mambo yote yanakuwa fresh. Hata kama ukikaa nyumbani sasa, mwisho siku huwezi watoto huwezi kuambia una hela. Unajua mtoto anataka ice cream, anataka ada, huwezi kuambia sina hela.
Nakubali, nakubali. Young Daddy.
Hatari bwana, hivi unaona kina Dogo Janja na Young Killer bala zao Instagram huko.
Young daddy, you already know.
Mara Young Killer yuko uwanja wa Arsenal, Dogo Janja mara yuko duniani na paa hivyo. Haikukati kidogo unajua vijana
Hamna, sio dogo zangu. Mimi sio mchawi.
vijana wanapambana lakini.
Hamna, mimi sio mchawi. Wewe, eh? Wao wanacheza, wako kwenye maisha yao, lifestyle yao.
Mm.
It's good for them. Ni moment yao.
Wewe kwa kijana mwingine unamshawishi maisha kama yale.
Nikushawishi ukijamlia kama wewe, labda nikuulize wewe, sema wewe hapo, maana najua usikute unatamani kweli mambo yale.
Labda kama mimi. Kama mimi nabaye fuata mimi. Mimi.
Anatamani pale Kinondoni angefungiwa na jimama fulani hivi. Kazi yake ni kukanga mayai tu na kibox ndani.
Kwani wale wamefungiwa na maji mama wale?
Ah, noma sana.
Ah, sisema hivyo. No, no, no. Bwana tu una two step leo unajua eh. Alafu
Sio mbaya. Wamefungiwa na maji mama.
Okay, kabla tujafika huko, nipe comments yako ya Penzi Jipya Town. Tunda yuko na Meja Kunta. Wewe ulishaikuwa na Tunda, unamjua na nini? Umeona sasa hivi unaweza kuweka comments gani?
Bwana mimi bwana Mungu amenijalia kitu kimoja. Mimi bwana sio Mwijaku bwana. Sijuagi sana kuhusu kusemea mambo ya watu.
Ndio.
Lakini mimi bwana mtu yeyote akiwa anafurahi mimi napenda, yani mimi napenda watu wakifurahi, yani to be honest, yani regardless, yani hata kama sina mahusiano na wewe mazuri au nini, lakini yani ile kauli kwamba hata kama hatuli meza moja, lakini napenda ule bado. Ila tusile meza moja, lakini wewe kula hata kivyako.
Yeah, sure. Yeah, lakini haina maana wewe usile.
Leo haina maana usile, kula lakini
Yeah.
Haina maana nao
kivyako vyako, ila tuwezi yeah.
Nakuelewa.